Na tuko na sababu ya kufanya kazi pamoja ili tuweze kuhakikisha ya kwamba maisha ya mkulima yeyote yule anayesikia mwito wa serikali tumemsaidia na kuendeleza kilimo mbele. Nikubalie niseme ya kwamba siku ya leo tukiwa hapa, idara ya AFA ile mnaona imefanya mambo mazuri hapa, imekuwa ikiangaliwa na macho tofauti na watu tofauti kulingana na zile interest ziko mbalimbali. Nimesikia hata mbunge wenu ako na mswada wa kuweza kuleta mambo ya authority yake ya mnazi na coconut na mambo mengine. Mheshimiwa Mbaya, hayo ni maoni mazuri, lakini sababu wewe ni kiongozi wa serikali kule bungeni na wewe ni rafiki, nataka kukuhakikishia ya kwamba vile umesema na kazi ya ubunge wewe unafanya mzuri, ningeomba mnipe nafasi kama waziri wa kilimo niweze kutumia nafasi kuhakikisha ya kwamba tumerekebisha mambo ambayo hayakuweza kufanywa na mawaziri wale wa zamani na serikali ile ya zamani. Sababu ni hivi: AFA ilitengenezwa, sheria yake ya kutengeneza AFA ilitengenezwa miaka zaidi ya 10 iliyopita kupitia sheria, na katika miaka 10 haijakuwa na bodi, haijakuwa na director general, na kwa hivyo policy direction ama ufanyikazi wema haungekuwako sababu haikuwa na uongozi. Na nyote mnajua tuko na different directorates katika AFA. Iko directorate ya kushughulikia mambo ya nazi, oil and nuts ndio inaitwa, mambo ya nuts na mambo ya mafuta. Iko directorate ya sukari, iko ya pyrethrum na ile ya miraa, iko nyingi ziko hapo, lakini hakukuwa na uongozi katika AFA. Ndio sababu mambo ikaweza kuharibika hapo awali. Rais William Ruto aliponipa kazi hii, nyinyi nataka kuambia tayari nimerekebisha hayo maneno. Sasa tuko na board ya mambo ya AFA ambayo inapeana general policy direction, inashughulikia mambo ya wakulima katika taifa. Na jana the first ever director general wa AFA ameripoti kazini ili aweze kufanya na other directors. Na mnasikia Katoo ni mtoto wenu hapa, ni director huko. Sasa nyinyi watu wa Kilifi muko na mtoto director katika AFA, katika oil and nuts, ile na mambo ya oil and nuts, kushughulikia watu wenu. Itakosaje Norene? Mnaona mko na mtoto wenu ako katika njiko, siawapigia walete. There is strength in unity. Kushirikiana, kuko na nguvu ya kushirikiana. So Mbaya, mimi najua nakuheshimu kama rafiki, lakini when they play, when you want to kill a dog, you give it a bad name. Please, mnipe nafasi nirekebishe mambo ya hapa, sababu sasa iko na uongozi. Unipe mwaka moja, miezi 18, hayo mambo yote, hata kufufua ile kiwanda ya korosho, sababu unajua tumeongea hii mambo ya mnazi, nitarekebisha, and that I can assure you, because rais wa taifa letu la Kenya anawapenda watu hapa pwani, anawaenzi. Umesema mtu wa nazi uko na shida, tuweze kukubaliana kama serikali vile tutasaidia watu kuweza kukuza nazi, vile tutafanya value addition kwa nazi, na vile pia tutaleta mimea ingine ile itaweza kusaidia watu hapa pwani na hata hapa Kilifi North, ili watu wa hapa waweze pia kuchangia katika kupatikana kwa chakula katika taifa letu. Huo ni ujumbe wa kupeleka ama nimeongezea mbaya? Hiyo iko sawa? Iko sawa namna hiyo? Basi, na mkubali pia niongeze ya kwamba nimewaelezea Ya kwamba serikali iko na pesa ya ukulima. Kwa hivyo ukitaka pesa, ingia AFC, ingia Commodities Fund, uombe pesa ya kufanya ukulima, sababu pesa serikali iko. Ukitaka sasa kufaidika, kama wewe haujajiandikisha kama mkulima, basi liaise with the county government ama maafisa wetu wa NGAO, unaweza kusaidika kuwekwa kwa orodha ya wakulima wale wamesajiliwa katika Kenya, ili nikiwa waziri tunakutaka kufanya kazi, tunakupata kwa mtandao, ili kama leo tukirusha fertilizer unaipata, tunajua huko.